Naitwa Mkami Magesa, ni fundi sanifu ujenzi SUWASA. Tupo site eneo la MUNGUMAJI ambapo tumesogeza huduma ya maji kwa kulaza mabomba yenye kipimo cha inchi 2 urefu wa mita 300. Ikumbuke mwaka jana eneo hili la MUNGUMAJI tulishasogeza huduma ya maji kwa kulaza bomba zenye kipenyo hiki cha inchi 2 umbali wa mita 1750. Hivyo ukichukua zile za mwaka jana na za sasa hivi zinakuwa jumla ya mita 2050, ambapo hiki tulichokifanya hivi leo kitakwenda kuondoa tatizo la maji kwa kaya zaidi ya 80 kama zinavyoonekana hapo. Hivyo wananchi wahamasike kuja kuchukua fomu kwa ajili ya kusogeza maji majumbani kwao, maana tayari huduma ya maji imeshasogea katika makazi yao.
Na nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, vinatenda vitu kwa vitendo, kwa wakati na uhalisia. Na eneo hili lilikuwa ni tabu sana kupata maji. Kwa niaba ya watu wa MUNGUMAJI, kwa niaba ya wananchi kwa ujumla, niwashukuru sana. Maana mtaro huu umechimbwa baada ya kusikia kwamba maji yanafika MUNGUMAJI, wananchi wamejitokeza, wamechimba mtaro kwa wakati, vifaa vimekuja kwa wakati, wameweka mitambo yao ya maji tayari kwa wakati. Mimi niwashukuru kipekee.
Tunashukuru sana idara ya maji kutuletea huku mabomba ya maji, maana hapo kipindi cha nyuma tulikuwa tunatumia gharama nyingi hasa katika fursa kwenye ujenzi. Unapotaka kujenga nyumba unaweza ukaitoroka. Nafikia kipindi bora uende ukatafute sehemu ambao kwenye uhitaji wa maji. Lakini kwa kuwa mradi umetufikia, jambo la kushukuru Mungu, tutautumikia vizuri na tutaendeleza vizuri.
Kwanza tulikuwa na shida sana ya maji, na asilimia kubwa katika eneo letu waliokuwa wanachota sana maji walikuwa ni wababa. Kwa hiyo upande mwingine tulikuwa tunashindwa kutoka mpaka uhakikishe maji yawepo nyumbani. Kwa hiyo kwa maana hiyo tunakuta kwamba tunashindwa kufanya hata majukumu mengine au shughuli zingine kwa wakati kwa sababu ya hitaji la maji katika familia.